Hakuna kulala. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu na viongozi wote, ndugu zangu watu wa Ikungi, nina mambo mawili ya kusema kwenu. Nchi yetu imepata uhuru miaka mingi, saizi ni umri wa mtu mzima anayezeeka, miaka 62 sasa. Tunajitathmini kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu, tunajiona maskini. Hatuna madawa, watoto wetu wanasoma elimu mbovu, askari na wafanyakazi wetu wanalipwa vibaya kwa sababu ya uongozi mbovu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Tatizo la nchi yetu sio rasilimali, ni tatizo la kiuongozi. Tuna bunge ambalo haliwajibiki kwa watu. Tuna waziri wa fedha ambaye yeye anafikiri sifa ya kuwa waziri wa fedha ni kuvaa skafu lenye bendera ya taifa, sio kutoa matatizo na majibu ya kiuchumi kwa watu. Tuna matatizo leo, chakula kimepanda bei, watumishi wanalia. Mwenyekiti, wafanyakazi wa nchi hii ambao wameitumikia taifa hili, wazee wastaafu, askari, wafanyakazi mbalimbali, wanajeshi, watu wa usalama wa taifa, wametumikia taifa hili kwa miaka mingi. Leo wanafikia wakati wa kustaafu. Wakati wa kustaafu wanadhulumiwa mafao yao. Kuna tatizo kubwa, na hili nalisema Ikungi liende kwa nchi nzima, kwa kitu kinachoitwa kikokotoo. Na Chadema tuna wajibu wa kutoa mwelekeo wa kuhakikisha wafanyakazi wa nchi hii wanapewa mafao yao. Mwaka 2014 mifuko ya hifadhi ya jamii walifanya kitu kinaitwa harmonization. Wakaunganisha mifuko hii yote iliyokuwa mitano, wakatengeneza mfuko wa NSSF na PSSF. Kuna watumishi ambao walikuwa wamefanya kazi muda mrefu, waliambiwa wao wataendelea na skimu kwa sababu walikuwa tayari kwenye mkataba, wataendelea na skimu ile ya zamani ya malipo ya mkupuo ambayo ilikuwa 50%. Leo wamefikia sehemu mwalimu amefanya kazi, anajua anakwenda kustaafu apate milioni 100 au milioni 70 ajenge, anakwenda kupewa shilingi milioni 25. Na hizi fedha sio kwamba zimepotea, ni fedha ambazo serikali imekopa na zingine zikaibiwa zikafanya shughuli ambayo sio iliyokusudiwa. Hizi ni fedha za umma, ni fedha za watu waliowekeza. Chadema hatutakubali tena, tutasimama na wafanyakazi kuhakikisha wanalipwa mafao yao. Jambo la pili ni ardhi inayoporwa kwenye nchi ikiwemo Ikungi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nafikiri unajua kuna watu wamekuja hapa wanaitwa wawekezaji, wanapewa ardhi na kijiji zaidi ya eka 200 300. Sheria yetu ya vijiji inasema kijiji hakina mamlaka ya kutoa ardhi zaidi ya eka 50. Watu wanakuja hapa wanapewa ardhi zaidi eka 500, eka 1000. Uongo kweli? Watu wa Ikungi wanapaswa kupewa TASAF, lakini wazee vikongwe, CCM kwa kukosa aibu inakwenda kuwatumikisha mpaka wazee ambao wanapewa TASAF eti wakachimbe mitaro ndio wapewe pesa ya TASAF. Mambo haya hatutakubali. Tumerudi barabarani, tuko tayari kwa mapambano. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.